Habari mwanamke mwenzangu, nikupe pole sana kwa kupitia changamoto ya maambukizi ukeni, ambayo changamoto hii inawakumba wanawake wengi sana. Wanakuwa wanasumbuliwa na matatizo ya uke kutoa harufu, uchafu, kuwashwa, unatokwa na majimaji yaliyozidi ukeni. Nitakueleza sababu ambazo zinapelekea mambo hayo. Sisi wanawake tunapitia vipindi vikuu vitano. Katika vipindi hivi vitano unatakiwa uwe makini sana na swala la usafi. Kulingana na maumbile yetu jinsi yalivyo, huwezi kuepuka maambukizi ukeni kama endapo tu hutaweza kuzingatia usafi. Kipindi cha kwanza ni kuvunja ungo. Kipindi cha pili ni kushika ujauzito, no, kushiriki tendo la ndoa. Kipindi cha tatu ni kushika ujauzito. Kipindi cha nne ni uzazi, yani kubeba mimba na kujifungua. Kipindi cha tano ni hedhi kukoma. Sasa katika vipindi vyote hivi vitano unatakiwa uzingatie sana usafi. Sisi maumbile yetu wanawake ni tofauti sana na wanaume, na ndio maana tunasumbuka sana na matatizo ya UTI sugu, fangasi sugu, uke kutoa harufu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya maumbile yetu. Na kulingana na maumbile yetu, hata tunapoenda haja ndogo ni lazima tuchuchumae. Sasa utakapokuwa unachangia vyoo au utakapokuwa unatumia vyoo vya kuchangia, vyoo vya public, na haujazingatia usafi, ni lazima kuna vidudu utakuwa umevipata pale, hasa mkojo unapokuwa umeruka. Kwa hiyo kuna vimelea utavipata ambavyo vitapelekea wewe kupata maambukizi ukeni. Lakini vile vile ni matumizi ya madawa katika njia ambazo sizo sahihi. Sasa hivi unakuta mwanamke akipata tu changamoto fulani ukeni na ameshajua kuna dawa fulani inasaidia, anakimbilia pharmacy moja kwa moja kwenda kununua dawa za kupachika huku chini au za kunawia huku chini, ambazo dawa hizo zinakuwa hajaandikiwa na daktari, yeye tu anaenda anajinunulia, anafanya nini? Anatumia. Matumizi makubwa ya antibiotics hupelekea mwanamke kupungukiwa na bakteria wa ulinzi ukeni, kwa sababu zile antibiotics zinaenda kuua bakteria wote. Kwa hiyo bakteria wote wakifa, ina maana hata wale wa ulinzi hutabaki nao, na utaendelea kupata tatizo hili kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini vile vile kuna matumizi ya mipira, yani condoms, kuna vitu vya kuweka ukeni tunaambiwa vinabana uke, sijui nini, tunakosa elimu ya kutosha, tunakurupukia tu vitu ambavyo hatujui athari zake kwamba ni kubwa sana. Unakuta mtu anakuwa na tatizo ambalo linaenda linazaa tatizo lingine kubwa zaidi na matatizo mengine makubwa ambayo yanampelekea hata mwanamke anakuwa ni mgumba. Lakini sababu nyingine kulingana na maumbile yetu ambayo wanawake tuki nani hiyo sababu tunapata maambukizi ni kama kuvaa nguo za kubana. Unapokuwa unavaa nguo za kubana inakupelekea wewe usiweze kupata hewa ya kutosha ukeni. Kwa hiyo husababisha bakteria wale kuweza kuzaana, ambapo hupelekea matatizo ya maambukizi katika uke. Lakini ikumbuke kwamba njia zote hizi unaweza kuziepuka ikiwa tu utatumia njia moja, ambayo njia hiyo ni ya kiasili kabisa, imetumiwa na wanawake wengi sana, ambapo njia hiyo imesaidia kuzalisha bakteria wa ulinzi kuweza kupambana na magonjwa kulingana na vipindi vitano ambavyo mwanamke anavipitia. Kama unaingia period kila siku utatumia pedi, ina maana unakuwa uko hatarini kuweza kupata maambukizi ukeni. Unapokwenda choo cha public, ina maana unakuwa uko hatarini kupata maambukizi ukeni. Unapovaa nguo za kubana, ina maana uko hatarini kupata maambukizi ukeni. Utakapokaa sehemu ambayo mwenye maambukizi ukeni alikaa na wewe ukaja kukaa, unakuwa uko tayari kupata maambukizi ukeni. Kwa hiyo haya maisha ya sasa hivi huwezi kuyaepuka. Kwa hiyo ili kuweza kuendelea kufanya hayo yote, iko njia moja ambayo utaitumia. Utaendelea kuvaa nguo zako kama kawaida, utatumia vyoo vya public kama kawaida, lakini itakulinda wewe usiweze kupata na maambukizi ukeni. Je, unaitaka hii njia? Kama unaitaka hii njia na umehangaika na matatizo ya ukeni, ikiwemo fangasi, UTI, kuwashwa, harufu, piga simu kwenye namba unazoziona hapo. Nitakusaidia njia rahisi sana ya kuweza kuepuka maambukizi hayo sehemu za siri. Asanteni sana, naitwa Aminata Katimba. Bye.